Mbona hatujaiona harusi hata moja ikawa ina hijabu tupu, wakavaa wanawake hijabu mashungi tu? Sare hiyo ingependeza. Hebu jaribuni kumuomba Mwenyezi, maana wasijaribu mufanye. Hebu muombeni Mwenyezi Mungu, harusi moja tunataka kuiona kali, ina wanawake wamevaa hijabu tupu, hakuna hata mmoja alivaa dira kali namna hii. Mtoe mfano tujue kwamba kweli wanawake wamefahamu, kweli baadhi yao wameelewa. Iwe hijabu tupu kama mnavyokuja darasani vile siku za mwezi wa Ramadhani, humtambui alikuwa havai, kila mmoja nalo. Mwingine linamtembelea mpaka kunguni wanamtembelea, maana halishughulikii. Kwenda akalichukua tu akajitia nalo, linamwashawasha yuko. Sasa alafu baadaye usema mimi na mema guo haya na mzuru, yana nzuru mie, eti jambo kasema Mungu yeye limdhuru. Tena hususan kuna mambo mengine hata ukisema anakudhuru, hiyo madhara yanatokana na shetani. Hususan mtu anayesema mie hijabu nikivaa napata tabu, ujue huyo ana mashetani. Tunasema hivyo, ana mashetani, anamzuia asivae hijabu. Kwa hivyo mama, ukatibiwe mashetani yako hayo upate uvaa hijabu, kwa sababu hivyo kila ukikaa hivyo yule shetani ndo anapenda uwe hujavaa hijabu. Maana ukivaa hijabu anakutia mimi, mara anakupindua. Na tizama alivyokuwa mbaya, ukiliweka pembeni naye katulia. Umevaa kidude chako mwenyewe Nini? Kikanga kanga umevaa, maana leo imekuwa vikanga. Vikanga kanga umejitandia, unaona kwani sikujistiri tu, kumezungumza mtu ajistiri. Kuna stara bwana, ukivaa mwanamke unapendeza na wala hufanyi uhuni. Na mnaijua stara hiyo, tunaizungumza kila wakati stara hiyo. Unapendeza. Leo mwanamke ukavalishwe fulana kweli, ukavalishwe bukta. Leo mwanamke bukta mpaka hapa, mwanamke kavaa bukta, magoti yako nje, hatari. Ukavalishwe puru la mazoezi kweli, mtu mzima na watoto hapo ulipo na mpuru wako wa mazoezi huko, wewe sio jitia aibu tu, tafuta aibu tu, tena aibu katika dunia na akhera. Kwa hiyo lazima watu waangalie tunafikia wapi, tujirekebishe. Tubia mwanamke wewe ambaye ulimuiba mume wa watu. Tubia mwanamume mwenzangu ambaye pengine tuliwafanyia watu makosa, na mwanamume ambaye kaiba mke wa watu, au ushirikina au kosa lolote, tunatakiwa turejee. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itafika muda watu yuhibuna dhunuba wa yansawna tauba, watakuwa wanapenda madhambi na wanasahau toba. Kwa hiyo muda huo tayari ushafika. Hivi sasa watu kupenda madhambi wakasahau kutubia. Kwa hiyo shughuli unaikuta ina sare, ina wapambe. Mijana jike sasa hivi baadhi yao imejifanya kama kuku wapedue, wanaitwa pajanono. Kwa hiyo alokuwa si mnene anataka kula vidonge, alokuwa mnene anataka kukonda. Kuna lipi? Haya, wewe Mungu atufanyie vipi? Sasa afanye vipi watu wakati na kati? Alokuwa wakati na kati anataka nenepe, alonenepa anataka akonde. Mara itafika muda utambua mwanamke mwembamba bwana ndo mzuri. Kwa hiyo sasa hivi kuna design wanawake wanaitwa basmat, mwembamba. Kwa hiyo kila mmoja anautamani mwembamba. Kama unautamani mwembamba, umauti upo. Hata uwe bonge vipi, ukikaa siku mbili tatu tu tayari. Na kama uongo tulitafuteni jitu bonge life, alafu tulekeni siku tatu kama tutaweza kukaa naye. Kwa hiyo harufu kwanza, halafu tulekeni siku tatu, kwa sababu mzoga unaonuka zaidi ni wa mwanadamu. Usimuone anajipigia mapafyumu akajifanya yeye bosi pale kazini, akajifanya yeye anajua kusema he he he. Lakini katika mzoga unaonuka wa mwanadamu, mzoga wa pili unafuatia kunuka punda. Ukitaka kujua kwamba mzoga mwanadamu unanuka, kwanza nenda wa punda, huo uko nyuma, huo ndo mzoga wa pili punda. Lakini mzoga wa kwanza unanuka katika mizoga mwanadamu Lakini na ndo vile vile mwanadamu huyu, kama sisi tutatenda vizuri, ni katika watu ambao kwa kweli ule wema wetu hautaoza. Sisi tutaoza, lakini albiru la yabla, wema hautooza, wa dhambi la yunsa, na dhambi haitosahaulika. Ili dhambi isahaulike, ina maana mtu lazima afanye mazuri. Innal hasanat yudhhibna sayiat, kwa hakika mnapofanya mazuri yataangamiza yale mabaya. Dhalika dhikra lidhakirin, Mwenyezi Mungu anasema haya ni ukumbusho kwa wale ambao watakaokubali kukumbuka. Acha kunyoa nyusi mwanamke wewe, acha uheke mwanamke wewe. Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tukubalike mambo yetu, tuache yote ambayo tulioyazoea mambo maovu. Acha kuweka vibaraza baraza mmea, acha kumnyonyoa mwanamme ukajiona kwamba wewe uko juu kuliko yeye. Sikiliza, hutaki nipe karatasi yangu. Maana kila wakati wanaume anadaiwa karatasi tu. Maana tunawafikiri labda mtu kumwacha mke mpaka atoe karatasi. Karatasi yangu, kumbe wewe mtu anaweza akakuacha kwa kauli tu. Je, kuna kauli ngapi ushazisoma mwanamke kwamba akisema mwanamme kashaniacha? Huzitambui. Unaambiwa siku zote uzitambui, unayojua karatasi. Kashakwambia mara ngapi maneno ya kukuacha na umeng'ang'ania hivyo hivyo. Huko ushaachwa mara 70 humo ndani ya nyumba huko. Kitu dini halina lisikusukumie tu. Mtu anafika muda akwambia najuta kukuoa wewe. Ha. Sasa kama anajuta si bora basi? Sijui ilikuwaje tanka kuoa wewe. Matusi ya kashfa, mabalaa. Unachokijua wewe ukadai kwa kadhi karatasi, lakini je, kuna maneno ya kuwa kwamba akisema tu kashakutoa kwenye nyumba, unajua wewe? Na kukutoa kwenye nyumba si lazima akufukuze. Leo wanawake wangapi wanapopewa hiyo karatasi tu hawapo, kosa. Usiondoke ndani ya nyumba. Mwanamke gani zile alokubali? Hakika nyie ndo mnamcheka, ujue kwamba elimu haipo tena. Ujue sasa kufuatwa elimu watu hawataki. Si kama wengine hawajua, anayajua lakini hawataki. Mwanamke gani aliyepewa talaka na mumewe na ikawa ndiyo kwanza talaka yake ya mwanzo akabakia nyumbani? Mwanamme gani alomhudumikia mkewe ndani ya eda? Huo ndo uadilifu. Unakula ngangari kama unajifanya tukiambiwa sisi tuandamane. Andamana hapa kwanza na nafsi yako. Ushaachwa unasema sitoki, nabaki hapa hapa, sileti gari ya punda wala gari ya kimini basi, sitoki leo hapa hapa hapa. Chakuwa cha nenda kwenu, waambie sendi kwetu kwanza, natambua hapa mpaka nimalize eda yangu. Sheria inaniambia mimi nikae. Je, wanawake mnakaa majumbani? Hamkai. Hamkai kwenye ndoa yenu. Leo kiacho ushatoka kwenye ndoa, hukai. Mwenyezi Mungu alianza kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambiaje? Waqarna fi buyutikunna. Mwenyezi Mungu anawaambia wake za mitume, waqarna fi buyutikunna, na mkae kwenye majumba yenu. Umeolewa ukae kwenye nyumba, umeachwa ukae kwenye nyumba. Zikitimia talaka tatu ndio utatoka kwenye nyumba. Ya mwisho tena hutoka. Lakini je, wala tansau alfadhila bainakum, wala watu wasisahau fadhila baina yenu. Mtu akiachwa ndo anapewa kitoka nyumba. Leo imekuwa mtu akitaka kwenda kuoa eti nyie ndo mnamwekea ngumu. Hapa mpaka ununulie madira 5. Ushasikia pete ya dhahabu moja. Eti yeye ndo anopanga. Wewe unampangia nani sheria wewe? Hii Mungu kasharuhusu. Kama anakufanyia mume anakufanyia kwa hisani, lakini huna uwezo wa kumwambia huendi kuoa mpaka ununulie kitu fulani. Hakuna aya hiyo. Na ukifanya hivyo we dhalimu. Akupende tu mume, akupoze poze basi. Kuna kitu kupozi. Na hii kupozi unampozi mtu hata mume wakati mwingine mtu mzima ananunuliwa pipi. Unapozi. Kija mume anakununulia pipi namna hiyo na wewe unabungunya. Kile ile inaitwa kitu kukupozi.
Wengine wanunuliwa hata pipi bomu. Na akipata mume pengine kashaolewa huko na mijitu ngangari, milevi, mijipigaji, kaja kaolewa na mtu pengine anampa mambo mazuri, basi thamani yake haijui. Mtu mzima umetoka huko umeniletea pipi, mimi nakula pipi. Ewe hujui mna mapenzi humo ndani yake, kununuliwa vile vitu vidogo vidogo. Namna hiyo. Unakwenda kupokea mkoba wa bwana, unakuta vijipweza kidogo. Sio mpaka mjamzito tena ndo ununuliwe pweza. Kuna wanaume wengine mpaka hakikisha kwamba mkewe mjamzito tena kwa goe, untafutie pweza, simleti, untafutie, sitaki. Mpaka huko wiki nzima mwanamke anadai pweza, hajaletewa, hapewi pweza wa baharini wala nchi kavu, vurugu tu, bala hii hatari. Sasa haya lazima yafanyike, mapenzi yawepo, vizawadi zawadi watu wawapelekee watu wa nyumbani kwao. Peaneni zawadi, mtapendana. Leo mapenzi hakuna. We mwenyewe mwanamke humwekei kizawadi, mume humwekei, huko tayari umfanyie keki. Shoga yako ana harusi, mume hujakata siku moja na vitu analeta, ukapata VII kidogo, ukasema hichi kijikeki namfanyia mume wangu akirudi kachoka, na vijiziwa ziwa hivi namchemshia anywe kidogo, yawe maziwa mazuri, usiende ukamtafutia maziwa tu. Lakini unachokijua wewe kupite vitambaa hapo nje, we akisikia tukihonda pipi keshatoka, mwenye urembo mwenye urembo, urembo unaujua we, msubiri. Alafu kununua kote urembo huko humu ndani hamnukivo. Sijui tatizo hili la watu watanunua mafuta udi, lakini ndani hamnuki. Anangoja siku ya harusi, atajifukiza, ajifanye hivi, ajifanye vile. Tutubieni. Jambo la mwisho katika toba, unaambiwa mtu achukie maovu. Baada ya kuhama sasa achukie, kwa maana yale maovu ayachukie. Je, unayachukia maovu? Na katika kuchukia maovu ni katika moja sifa ya imani, kuchukia maovu. Na katika kuchukia maovu ni kufanya mema. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Hili jambo lazima lipatikane, watu wanazidi zaidi kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alielezwa hayo Bwana Mtume, na sisi wafuasi wake tuendelee hivyo. Innahu kana tawwaba, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwepesi wa kupokea toba. Mtu atakaposema la ilaha illa Allah, akiisema kwa yakini, basi unaambiwa madhambi yake yanapukutika, hata kama yale madhambi mfano wa povu la bahari. Malaika wanasema dhikri nyingi tunazozitaja, mkimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkitaja dhikri nyingi, basi huwa tunashuhudisha kwenda nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dhikri ya la ilaha illa Allah, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, hii ndio iko juu zaidi. Unapata muda mwanamama muumini mwenzangu, angalau kafata la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Leo watu wametuacha kwenye mipira, kwenye makarata, kwenye mabao, makera. Haya yote ni mambo ya kwamba watu waisahau la ilaha illa Allah, wanasahaulishwa, tunatiwa kwenye mambo ya ajabu ajabu. Leo kutwa watu wanacheza michezo ya ajabu ajabu. Leo kwenye simu mna mambo ya uchafu. Lazima tujue kwamba sisi juhudi tulioipata kubwa, ukasifiwa umma huu kuamrishana mema na kukatazana yale ambayo yalikuwa mabaya. Nafikiri tutaendelea kufanya hivyo. Na vile vile yawezekana mtu akamuoa mwanamke matata au akapata mwanamme matata, lakini ataweza kumbadilisha hapa.
Mwanamme matata, umpe mawaidha we mwanamke mpaka akae vizuri, unaweza? Mwanamke matata, mwanamme ajitahidi mpaka mwanamke akae pale anapotakiwa, utawezekana? Ina maana ukimuomba Mungu kikweli kweli, suala kama hilo inaweza kuwezekana. Namalizia kwa kisa kimoja. Kuna bwana mmoja alikuwa alimu shekhe, alimuona mwanamke mtukutu pale mtaani, maana yake matata nunda, akasema mwanamke huyu nitamuoa mimi, ili ya nini? Aondoshe yale mabaya. Unaambiwa utafute mwanamke mwenye dini, lakini yeye katafuta mwanamke ambaye hana dini, kutaka kurejesha dini pale katika mtaa. Njia zote mbili, lakini moja iliyokuwa kubwa zaidi ni kuanza kwa mwanamke mwenye dini kabla ya kwenda kwa mwanamke aliyokuwa hana dini. Mtu akenda kwa mwanamke aliyokuwa hana dini, lengo lake maana kumwingiza ndani ya dini, pia atakuwa hakufanya vibaya. Lakini ni jambo zito kumwoa mwanamke hana dini au kuolewa na mwanamme hana dini, ukataka umpeleke mpaka aifahamu dini vizuri, ni mambo mazito, ni masala ya kumuomba Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Ukishindwa bora ujinasue kuliko ukasema ndo nitafanyaje tena, ndo Mungu alionijalia ndo mke wangu, ndo nitafanya nini, ndo Mungu alionijalia mume wangu. Bora mtu ajinasue kuliko ikiwa muda mrefu na bado anaendelea na mabaya, basi si mtu wa kugeuka, wa nini kuishi naye? Basi yule bwana akamuoa yule mwanamke. Yule mwanamke ni matata pale ikipigwa harusi, tuseme kama pana shughuli, ikipigwa ngoma, basi kwenye mji ule yeye ndo anatamba, anasimama sasa kwenye kiriri kile, ana katika mwanamke jasho linamtoka mpaka watu wasema wanaume wote pale anamaliza maliza yeye. Yule shekhe akasema mimi mwanamke huyu nitamuoa. Watu wanakwenda kuoa shekhe, watu wanajikamata kichwa, wanasema shekhe sasa anaangamia, atamuweza wapi mwanamke yule? Atamuweza wapi mwanamke yule? Anaitwa kumba uhenga. Mwanamke akiwa matata anakuwa kumba uhenga. Watu wanajishika kichwa, watamweza wapi mwanamke yule? Shekhe akasema mimi nitamuweza. Akamuoa kwa vizuri shekhe, kiusalama, bila ya kumzini, kamuoa kwa uhalali kabisa. Sasa akawa anamsomesha kidogo kidogo, anamsomesha, lakini kuna baadhi ya mambo yule mwanamke akasema mimi haya siyawezi kuyaacha. Anambia siwezi kuyaacha. Kwanza haya nitaomba pamoja na ushehe wako, haya unruhusu. Maana mwanamke ana maneno mpaka makali mdomo. Umenitaka mwenyewe kwa nilivyo. Yeye alifikiri alipendwa kwa vile alivyo. Maana watu wengine ukimuoa mwanamke anafikiri labda huyu kanipenda sijui kwa sababu ya bodi langu, sijui kanipenda kwa kuwa nina macho meupe kama ya mayai. Kumbe mtu anakupenda wakati mwingine anataka akupeleke kwenye dini, na akikukosa pengine akisikia unalia anafikiria labda analiliwa kwa lile bodi lake. Bodi si baadaye utaoza tu. Unaliliwa nyoyo wewe, inakosekana nyoyo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bodi lako litakusaidia nini? Huo wembamba wako na unene wako wa nini? Mtu aolewe kwa wembamba na unene bwana? Mtu anaolewa hasa tabia iwe njema, moyo utengenee vizuri, ukae naye salama, upate kizazi kilichokuwa kizuri, muelewane. Hiyo ndo ndoa. Sio unaringia mwili wako nini? Unamringia nani? Wangapi waliringa sasa hivi wako kitandani? Mara moja Mungu anakupopotoa mguu na mkono, pamoja na kwamba una ndo mwili mkubwa, kiuno kirefu, sijui ndo na nini, unasifiwa mtaani, umependeza, lakini ukienda huko pamekuwa nani? Na si hayo, hujui Mwenyezi Mungu baadaye atakupa nini. Na si kila anofanywa hivi labda ndo amepewa maangamizo. Mengine inakuwa ni kama Mwenyezi Mungu anatoa onyo, na mengine inakuwa ni msamaha, maradhi unasamehewa kwa Mwenyezi Mungu. Tuna makosa chungu mzima si. Sasa kila unalojidai hilo Mwenyezi Mungu wakati wote anaweza akakunyang'anya. Basi yule mwanamke akamwambia umenitaka mwenyewe. Maneno ya vijana, maneno ya leo. Umetaka mwenyewe kwa hashuo lako. Mimi ulijua wazi huniwezi. Shekha akamwambia hakuna tabu, tutakwenda. Basi leo nataka kwenda shughulini.
Ruhusa ukitoa usitoe, mimi natoka na ndoa wako watu namna hii. Hii si ndoa, balaa. Wengine wanaona tabu kuwa wasipewe ruhusa na waume zao. Mume ana haki hata kwa mama yako nyumba ya pili aseme usende, wewe una haki ukae nyumbani kwako mwanamke. Na ukenda mguu dhambi. Ndio. Unakwenda mguu dhambi. Pawe na sababu za msingi akikwambia usende, basi usende, inabidi ukae. Lakini ikiwa kuna competition makusudi kwamba akuachishe na wazee wako, hilo kidogo utamwambia mume wangu tahadhari, kuna hivi kuna hivi, unaweza kumpa mawaidha akakusikia. Lakini amri ya mume ndiyo amri khalis kwako wewe, ikiwa ile amri ina uadilifu na ina haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bibi akaambiwa usende shughulini, nitakwenda, unajua, akajikwatua kwatua pale akatoka. Mume akasema sikiliza, kabla hujatoka mke wangu, kuna maji ya dua. Akafanya dua yule bwana. Ndio yumo kwenye kumlainisha, kumbe anamfanyia fanyia dua, anamuombea dua usiku na nini yake, mwana anaswali, anambia hizo swala mpaka hizo mamushi kuswali tu. Yeye anafanya dua, anafanya dua, Mungu kamkubalia juu ya yule mwanamke. Kampa maji ya dua, akamwambia haya tumia unapokwenda kwenye shughuli. Pale ngoma imekolea pale. Pengine mke wangu mimi ninavyokupenda utahitaji maji unywe. Yangelikuwa baridi, si tatizo, si tatizo, tutaweka barafu. Akaiweka barafu, time ya kutaka kutoka akatiliwa kwenye chupa. Kwa hiyo ina maana akicheza ngoma vile akichoka, yule mume akamwambia utakunywa na mengine utajimwagia kwenye uso, utapata nguvu zaidi, utacheza mpaka utatosheka. Akaona huyu mume wangu na kumbe naye kishaingia, kashanikubali. Kaingia kwenye ngoma. Kufika kwenye ngoma, rusha roho imechanganya. Kaingia watu anamwaga razi wanaita. Mara anacheza katika kucheza ile, akiona watu hawajafurahi anainua, watu anainua nguo watu mkiwa shekhe yule jamani, jamani nye, shekhe kajitafutia maafa pale. Na yule shekhe mzima kenda pale. Kumbe mtu alikuwa na hikma anataka kumbadilisha. Mwenyezi Mungu akamkubali. Yule mwanamke alipoona joto limemshika, jasho cheza hivi kashachoka, yuko juu ya membari anacheza, alikunywa yale maji, akanywa maji yale, yuko hivi anacheza, halafu akajimwagia hivi. Kumaliza kujimwagia, pindu chini. Anatoka kipofu. Watu mchukueni, mchukueni. Kukaa sawa hivi, anasema niacheni. Akainuka, niacheni. Anaonekana mbio mpaka nyumbani kwake. Kufika anasema kama kuanzia leo kama nitacheza ngoma tena, haramu mimi na ngoma. Ikabidi tena pale wamtafute tena waandishi wa habari wamuulize ilikuwaje. Anasema kwanza niliona kiumbe si cha kawaida, kikaja kikanivamia, kikaniangusha chini. Niliposimama na pale kwanza nilipoanza kumwaga yale maji kunywa hivi, kile kiumbe kilikuja, halafu nikaona kiumbe si cha kawaida. Ile kuwa si cha kawaida, ametoa utupu wake. Kiumbe kile kilikuwa kama mwanamme, kimetoa utupu wake, kinarusha mikojo, kinaturushia sisi tunaocheza mle. Halafu nikawa sijisikii ule mwili wangu katika tafrani, ndo nikaanguka chini. Nikaona nikimbilie nyumbani, jambo kubwa sana ile. Akaambia, je, hali hiyo unaifahamu nini? Kaambia sijui. Mume kabidi akaitwe, vipi kuhusu mkeo na wewe ndio shekhe unatueleza nini? Shekhe akatoa taaluma akasema, sikilizeni, nimefanya dua. Huyu Mwenyezi Mungu kamuonyesha bilisi, maana bilisi hamjui. Sasa kamjia pale pale baada ile nini amuonyeshe kwenye ngoma kuna kwa kunafanywa nini, hata watu wanajifuta majasho hivi, yale majasho kwenye ngoma hivi, inakuwa ule ni mkojo wa ibilisi anawarushia hivi, chui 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 chui. Kakamata utupu wake ibilisi anarusha mikojo. Tena mtu kila akirushiwa unasikia watu wanachemka sasa hivi, kojo la ibilisi limewashika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa, atujalie khairi. Kwa hiyo mwanamke yule alitubia, akawa mwanamke mzuri, anashughulika na madaris, anazungumza mambo ya kheri, ikawa mfano mpaka kufa kwake. Na sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu uwe mwisho mwema.
Tuombe dua kila wakati, ya Rabbi husnul khatima. Umuombe Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Mwanzo unaweza ukawa mwema, lakini mwisho ukawa si mwema. Lakini mwisho mwema ndio ambao kivutizi zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa nafikiria ndugu zangu kina mama na wote waumini kwa ujumla, kheri Mwenyezi Mungu atatuwafikisha. Tuache ugomvi na Ramadhani hii eti kwa kuwa mtoto fulani hajapata hichi. Na wale wanaume wajitahidi kadiri walivyo kupeleka sikukuu majumbani, watu wafurahi, kupeleka futari za halali majumbani. Futari ikiwa si ya halali, Ramadhani itaharibika. Maneno yakiwa si mazuri nyumbani, Ramadhani tutaiharibu. Kutukanana huko kwa sababu ya kukosekana futari unaoipenda wewe mwana mama, ukajishika kiuno, hapa ndo tulivyo, hatuli njugu mawe nyumba hii. We njugu mawe nini we? Njugu mawe ndio iwe nini? Ikutoe imani njugu mawe. Leo hukupata njugu mawe, kesho utapata vipopoo. Leo hukupata vipopoo, kesho utapata kile. Ndio hivyo hivyo tunakwenda na futari yenyewe inanunulika. Wakati mwingine si ndio hivyo hivyo, koroga koroga yaishie, mradi tupate salama, tusiwe na ugomvi wa mambo ya ajabu ajabu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze